Kuna issue ambayo tulikuwa tuna discuss hapa kuhusiana na kwa status ya Kichuya na modality ya transfer yake kutoka klabu ya Pharco ya Egypt kuja Simba then Namungo. Naona ilikuwa inachanganya kidogo hapa. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kutupa kidogo kutoka sawa.
Cha msingi, barua iliyotolewa na FIFA inaonekana kwamba haiko binding wala final. Sisi kama Simba hatujapewa taarifa wala ufafanuzi ya ile kesi. So for now hamna mashtaka upande wa Simba wala kwa Kichuya. Na Kichuya ni mchezaji huru, anaruhusiwa kucheza Namungo mpaka FIFA watoe decision. So kwa sasa ana haki ya kucheza, hamna final wala binding decision. Na FIFA wenyewe wamesema the relevant decision is not final and binding. Sababu upande wa Namungo na Kichuya na upande wa Simba hatujapewa any feedback wala grounds for the decision, so hatujui mpaka tupewa taarifa, then tunaweza kutoa appeal na tupate ufafanuzi, but kwa sasa hatuna feedback yoyote.
Simba wakati inamsajili Kichuya kutoka Egypt ilimsajili kwa ground zipi?
Ali terminate kule, tumepewa ITC, alicheza before the contract.
Ah, mlipewa ITC, ITC mlipata kutoka Egypt au kutoka FIFA?
Yes, ITC lazima itoke kwa ile club na imesema Egyptian Football Federation, Pharco has released and now he's coming to Tanzanian Football Federation. ITC ipo na mchezaji hawezi kucheza kama alikuwa anacheza nje ya nchi bila ITC, na kama watu wanataka kopi ya ITC ipo.
Okay, sasa hivi katika ile kuna adhabu ya fine. Nyinyi kama Simba sasa hivi mpo kwenye hatua ipi kuhusiana na hili sakata la hili ambalo limejitokeza?
Na nilivyosema mwanzo, FIFA wamesema hamna decision iko binding wala final, kwa sababu party zote mbili, upande wa Kichuya na upande wetu, hatujapewa hata ground. So hauwezi kuwa na fine yoyote bila kujua unashtakiwa kwa ajili ya nini. Na FIFA wamegundua kuna mchezo fulani ilifanyika na Simba na Kichuya hawajapewa taarifa, inamaanisha hawezi kufanya any final decision bila sisi kujua tunashtakiwa kwa ajili ya nini, na tukishtakiwa tunaweza kusoma ile mashtaka alafu tutajibu. But kwa sasa wote wawili hatujui nini kinachoendelea.
Okay.
Imekuja tu ghafla kama surprise. Inaonekana labda mtu alikuwa katikati, hatujui ni nani. Ukweli itajitokeza tu hivi karibuni.
Okay, asante sana.
Yeah, asante, asante.
Okay.
Shukran.
Okay. Ni mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez alikuwa anajaribu naye kuweka sawa hili swala lipo kwa upande wao Simba. Maana jana tulisikia kwa upande wa Namungo kuhusiana na mchezaji, leo kwa upande wao wa Simba wametoa ufafanuzi. Nafikiri kitakuwa kila kitu kimeeleweka.
Imeeleweka.